Mkuu wa Mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ametoa siku 7 kwa maafisa elimu tarafa, watendaji wa kata na vijiji, wakuu wa shule za sekondari kuhakikisha watoto wote waliopangiwa kidato cha kwanza mwaka huu wapo shuleni na wakishindwa kutekeleza watakuwa wamejivua madaraka yao. Ndikilo ametoa tamko hilo Januari 18 katika shule ya sekondari Mboga alipotembelea kujionea hali halisi ya mahudhurio ya wanafunzi wa kidato cha kwanza pamoja na kuzungumza na maafisa elimu, wadau wa elimu na watumishi kadhaa wa halmashauri ya Chalinze na Bagamoyo.
Kama nilivyosema, sio kazi yenu nyinyi kwenda kwenye TASAF ambapo kuna pesa, hapana. Na mratibu wa kata yeyote yule ambaye shule yake ndani ya siku hizi 7, ndani ya wiki moja, nikigundua kwamba mratibu wa elimu wa kata kwenye kata yake bado wanafunzi hawajaingia darasani, ajihesabu kwamba cheo hana. Haiwezekani wewe ni mratibu wa kata, kazi yako wewe ni kukaa ofisini unafuatilia sehemu ambako kuna fedha, wakati jukumu lako la msingi wewe ni unaratibu elimu katika kata yako. Kwa hiyo nimesema hili nitoe tamko kama mkoa. Hatuko vizuri, watoto bado wako majumbani. Na wazazi wowote wale ambao bado wana watoto shuleni wakati elimu ni bure, wapelekwe mahakamani mara moja.
Mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Majid Mwanga ameeleza asivyopendezwa na utaratibu wa walimu kutumika katika utekelezaji miradi ya kuziwezesha kaya masikini TASAF, huku mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete akitaja changamoto zinazosababisha wanafunzi kuchelewa kuripoti shuleni.
Wanafanya ni kuhangaika na TASAF. Kwa muda wa kushughulikia elimu hawana. Lakini TASAF wapo. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi katika wilaya yangu hapa Bagamoyo nimewapiga marufuku kushughulika na habari ya TASAF. Kwa sababu sisi ndio tunakutia doa katika mkoa, elimu iko chini na sisi tunakuwa wa mwisho. Ukienda kwenye TASAF wako very smart, very sharp. Lakini kwenye kusimamia majukumu ya elimu, hii kazi wamewachia watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na maafisa tarafa. Hata maafisa elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wanaripoti ni kazi wamewachia maafisa tarafa.
Katika mgawanyo na mpango wa wapi waende, wako vijana wa Bwilingu wamepangiwa waende Matipwili. Mheshimiwa, kutoka Makondo Mengi kule kwenda Matipwili umbali wake na wazazi wale uwezo walionao ni mdogo sana, lakini sio tatizo kubwa sana. Tatizo linakuja wapi wapelekwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule yetu ya sekondari ya Chalinze uwezo wake ni mdogo sana wa kuchukua wanafunzi. Tumepata changamoto hiyo na hiyo changamoto pia imeendana moja kwa moja pia na uwepo wa mahitaji ya miundombinu ya madarasa na mabweni pia katika maeneo hayo.
George Elias ni mwalimu mkuu wa sekondari ya Mboga, anaeleza mahudhurio yasivyoridhisha mpaka sasa.
Mpango wa kuja hapa shuleni ni wanafunzi 197, wakiwemo wa kiume 96, wa kike 101. Waliokwisha kuripoti ni jumla ya wanafunzi 102.
Katika mkoa wa Pwani mwaka 2017 wanafunzi 18,242 wa darasa la saba walifaulu sawa na asilimia 66.9 na wote wamepangiwa kwenda kidato cha kwanza 2018 katika sekondari mbalimbali. Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.